Wazazi na vijana. Kikundi hiki kina malengo makuu matatu. Lengo la kwanza ni kuweza kuwa na mawazo bunifu, nini kifanyike juu ya ajira kwa vijana. Kwa hiyo kwa lengo hiyo tunasimama kwa niaba ya wazazi kwamba sisi kama wazazi, kijana anapokosa ajira tunaoathirika ni sisi. Tukakaa kwa pamoja tukatengeneza mawazo. Kwa hiyo hili ni shamba la mfano kwenye kata ya Kiromo. Shamba hili tunahitaji tutolee elimu ili waweze kuelewa kwamba tunapozungumza ajira inapatikanaje kwenye kilimo. Hapa tumebuni, tunahitaji tulime tikiti. Tunapoongelea tikiti, maana yake tunataka tutafute uwiano, tikiti linaweza likazalisha kiasi gani kwa ekari moja mara wingi wa watu waliopo. Lakini pia tunahitaji tuweze kutengeneza mawazo shawishi. Mawazo shawishi, lengo letu, tunaumia sana kijana anapokuwa yuko mtaani na haijalishi kwamba tumemsomesha na cheti kapata, lakini mwisho wa siku hana ajira. Kwa hiyo lengo letu ni kuweza kupata wazo mkakati. Wazo hili litaanzia kwenye kata ya Kiromo. Baada ya kufikisha maoni yetu au mawazo yetu, lakini pia ni lazima tuingie kwenye vitendo. Kwa hiyo hii hapa ni eneo lenye ukubwa heka 4, lakini heka iliyoko iko tayari ni hekari moja. Hapa hatua ya kwanza washachimba shimo vijana na wakaweka mbolea, na leo tunajaza maji. Baada ya siku 4 ardhi ipoe. Ikipoa tunaweka mbegu ya tikiti. Matarajio yetu kwenye hii heka tunahitaji tuitafute milioni 18. Lengo letu kubwa tunataka tutafute hii hekari moja milioni 18. Itapatikanaje? Kwa hiyo cha kwanza katika eneo hili limekaa mraba, maana yake ni pembe 4. Kwa hiyo pembe 4 ndiyo heka kamili iliyokamilika. Kwa hiyo ukubwa wa hii eneo kwamba kistandard tunavyoweza kuongelea tikiti, mstari na mstari ni mita 2. Maana yake kwenye hekari yangu moja napata mistari 35. Kwenye mistari 35 mara 35 maana yake 35 mara 4. Sasa maana yake kwa sababu inaingia 35 mara 35, kwa hiyo unazidisha 35 mara 35 ndio wingi wa mashimo ambapo yaliyopandwa. Mashimo haya ni 1250. Kwenye mashimo haya tunahitaji tutumbukize mbegu mbili. Maana yake kila mbegu moja tunataka
Kwa majina naitwa Sudi Jitihada, ni katibu wa UVCCM kata ya Kiromo. Leo nimekuja hapa kwenye shamba darasa hili nikisimama kwa upande wa vijana. Hapo mwanzoni nilikuwa sifahamu kama kuna shamba darasa huko kwenye ardhi hii ya Chambezi, lakini baada ya kupata taarifa nikafika hapa nikakutana na viongozi ili kuja kujua lengo la shamba darasa hili. Na ndipo viongozi wakaja wakanipa maelekezo kwamba shamba darasa hili lipo kwa ajili ya kusaidia vijana. Kama kijana na kama katibu wa kata ya Kiromo, niliona hii ni fursa nzuri sana kwa vijana wangu wa kata ya Kiromo. Kwani vijana wengi ambao wako mitaani hawana ajira. Na sasa hivi ukisema ajira za kuajiriwa na mtu zinakuwa ni ngumu sana. Hivyo ni jambo moja zuri ambalo wamelianzisha wazee watu, na mimi nikaona moja kwa moja na support kama kijana. Na ndipo nilipoanza kutafuta vijana, lakini kwa kweli kiupande wa kata yetu asilimia vijana wengi wanakuwa ni wagumu sana kuelewa. Kwa sababu ukimfuata kijana sasa hata kama atakuwa kijiweni, ukimwambia kwamba kuna sehemu kuna shamba darasa unatakiwa ukajifunze masuala ya kilimo, anaweza akakuuliza tu maswali mawili. La kwanza atakuuliza kuna malipo, lakini la pili atakuuliza mimi nalala wapi. Ukimwambia masuala ya kukaa kambi, kwanza asilimia vijana wengi wanagoma, hawataki. Lakini hata kwenye swala la malipo, kwamba kama mtalipa baada ya kufanya ile kazi, vile vile wengi wanakuwa ni wagumu. At least nimejaribu kutafuta na nikapata kadhaa ambao wametoka kwenye kata yangu, lakini kuna wengine waliotoka kwenye kata zingine, nao nimejaribu kuwapokea kwa sababu wote ni vijana. Mimi leo kijana nikitoka hapa hata nikienda Dodoma bado nitakuwa ni kijana, nikienda Mwanza nitabakia kuwa kijana. Kwa hiyo kijana unaweza kukaa sehemu yoyote na unaweza kujiendeleza sehemu yoyote, ili mradi tu ujitume na ufanye yale ambayo yamekuleta na si mengineyo.
Sababu unahisi labda ni nini ambao vijana wengi yani Yani imekuwa ni vigumu yani kujitoa katika mambo yani wanapenda vitu vyepesi vyepesi, vigumu inakuwa za kutumia labda kama hivi nguvu sana inakuwa ni mtihani. Sababu unahisi ni nini hadi kiasi ya kwamba waliokuwa wanaenda wanaotokea ni wachache? Ukahisi sababu ni nini labda?
Ni ule mwamko tu, kwa sababu vijana wengi sasa hivi waliokuwepo sio hapa tu kwenye kata ya Kiromo, nafikiri Tanzania nzima wengi wamejikita kwenye masuala ya mabodaboda. Hivyo ukimwambia kijana kwenye masuala ya kilimo, yani anakuwa kuelewi. Ni vijana wachache sana ambao wanaweza kukuelewa kwenye swala la kilimo. Yani yeye anataka mafanikio ya leo. Ina maana kama atapanda mti au upande leo, ukue leo,